Tunatakiwa tukithirishe kutenda wema. Si ushajua umekosea na uomba msamaha na fursa umepewa, basi kithirisha kutenda amali njema, hasa hasa katika mwezi huu, mwezi wenye baraka. Amali zinalipwa kwa adhaaf, watu huzidishiwa bila ya hisabu. Ndio wakati wake sasa. Onyesha bidii ya kufanya ibada na kutenda amali njema, kwa sababu innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Hakika mambo mema, amali njema huwa zinaondosha na kufuta mambo maovu na matendo maovu. Kuna matendo maovu mengi uliyofanya wewe huyajui, nafsi yako haioni kwamba ni makosa, ilikuwa wewe waona kwamba hii ni kawaida tu, lakini limeandikwa hilo katika saghairu dhunub. Na saghairu dhunub zinapokuwa nyingi zaangamiza, za wakabair. Sasa hufutwa hizo kwa kutenda wema. Tenda wema mwingi, akthiru min alhasanat, kwa sababu innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Matendo mema na amali njema huwa yanafuta mambo maovu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametufungulia hili. Kuna mlango wa tauba na kuna mlango wa al-iktharu min alhasanat, kukithirisha kutenda wema.